Vipi?
Nzuri.
Nzula na Okumu hapa ndani ya Radio Maisha.
Ndani ya Sizikwi Nayo, message yako tumepokea.
Ha.
Unasema kwamba wazazi wako wanataka kukutoa kafara.
Ndio.
Ndugu yangu, mwanzo uko na miaka mingapi?
Niko na miaka 22.
Uko na miaka 22.
Ndio.
So brother, unasema kwamba wewe ni mtoto wa nne katika familia ya watoto sita.
Ndio.
Na katika familia yenu mama na baba wako hai?
Mama alifariki.
Oh, mama alifariki, pole sana.
Ndio.
Mama alifariki kitambo ama labda alifariki wakati mko watu wazima?
Alifariki mwaka wa 2007 kama nilikuwa darasa la 3.
Oh, ulikuwa mtoto.
2007.
Ndio.
Alright, na watu, I mean, ndugu zako wengine wako hai?
Wako hai, lakini huyo stepmother ameharibu maisha yao kabisa.
Oh, baada ya mama kufariki, baba alioa mwanamke mwingine.
Alioa mwanamke mwingine.
Na huyu mwanamke mwingine sasa ndiye akawa amewalea.
Ndio.
Kuna ndugu zako labda ambao ni wamekutangulia ambao tayari wameolewa, kama ni wasichana tayari wameolewa?
Wasichana watatu.
Yeah.
Mmoja bwanake alikufa akamwachia watoto.
Uh-huh.
Wa pili aliachana na bwanake.
Yeah.
Watatu pia waliachana na bwanake na ni watu wamesoma tu.
Na shida ni nini? Shida ni nini? Kwa nini unadhani kwamba dada zako wanaachana na their husband?
Na ume zao, kwa nini ndoa zao hazistawi?
Yes.
Okay, shida ni huyu mama mwenye alikuja wa pili.
Huyu stepmother wa pili.
Ndio, ni mtu wa madawa dawa.
Ah, ni mtu unashuku kwamba ni mshirikina yule.
Ndio, ni mtu wa ushirikina.
Ni kitu gani labda kinakufanya unahisi kwamba huu mama yenu wa kambo ni mshirikina?
Okay, mimi mwenyewe nilikuwa nasoma nursing.
Ulikuwa unasomea nursing?
Nilikuwa nasomea nursing lakini sikuweza kumaliza.
Sababu ilikuwa ni nini?
Sababu nilienda attachment vizuri.
Yeah.
Sasa vile nilienda attachment sasa ilikuwa nilimaliza attachment vizuri, katakana ni register exam yangu ya mwisho.
Yeah.
Sasa vile ilikuwa nitakana ni register penye nilikuwa nafanya attachment hospitali, nilikuwa napewa pesa kidogo kidogo. Sasa hiyo pesa, unajua mimi ni mtu mwenye baada ya mama kukufa nikiwa darasa la 4 nimekuwa nikijisomesha kuanzia primary, secondary hadi college.
Yeah.
Sasa kuna pesa nilikuwa nimesave save, akaniombange hiyo pesa, akaniambia nimsaidie pesa. Aende naye chama atarudisha.
Huyo mama huyo mother, stepmother.
Huyo mama wa kambo.
Nipe pesa niende nayo chama nitairudisha.
Nilikuwa nimeweka 20,000. Wakati nilimpea hiyo pesa, nilimpea pesa it was on a Friday, sasa ilikuwa nitakana nirudishie on Monday. Ili niweze kutravel niende ni register exam. Kufikia hiyo Monday akaniambia mimi sina pesa, wewe ni mtoto mdogo, unataka pesa kufanyia nini?
My goodness.
Sasa sikuweza kumaliza masomo yangu. Na hivyo akanifukuza mpaka saa hizi niko tu kwa street.
Ndugu yangu, kwanza pole sana kwa kile ambacho kilitokea. Wakati haya yote yanafanyika, babako mzazi yuko wapi?
Inakaa baba pia amechanganywa. Baba pia alikuwa anatuambia tufanye tutoke kwa hiyo nyumba yake, hatutaki, sisi ni wanaume wakubwa.
Oh, kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba baba pia imefika mahali baba pia sasa hivi ni kama amepagawishwa.
Ndio.
Na nikuulize, ni kitu gani ambacho umekiona kwa mama huyu wa kambo ambacho kinakupa ushawishi kwamba huyu ni mshirikina, labda anafanya vitu vya kiganga ganga,
Anafanya mambo ya uchawi?
Kitu ya kwanza, kuna ndugu yake ambaye alikufa. Na ndugu yake alikufa tu kwa maneno ya uganga uganga hivi. Haya, mtoto wake pia mwingine akakufa kwa maneno ya uganga uganga. Sasa juzi dadangu mdogo, yeye pia yuko university.
Yeah.
Alikuwa anampigia simu amsalamie. Wakati alikuwa anampigia simu, mbaba akashika hiyo simu.
Babako mzazi sasa?
Hapana, si babangu mzazi,
Mbaba wa dadako sasa.
Mbaba mwingine sauti yake ilikuwa ina sound kama kipwani pwani huko.
Ehe.
Sasa vile alishika simu kusema tu hello, ndo akaanguka. Hiyo kitu ilifanyika juzi.
Huyo mbaba kaanguka?
Dada yangu alikuwa anajaribu kupigia mama wa kambo.
Oh, dadako alikuwa anamtafuta mama wa kambo amsalimie.
Sasa ile harakati ya kumpigia baba fulani akashika simu, ako na accent ya kikosi kikosi hivi. Na hivyo ndo dadangu akaanguka chini.
Na hivyo ndo akapoteza fahamu.
Hey, my brother, hii ni movie ama ni true story?
Sasa
Jamani.
It is a true story. Sasa tumepambana na yeye mpaka amerudi vizuri.
Yeah.
Lakini kila wakati akipigia mama simu anakuwa mgonjwa. Mimi pia kuna mandoto yenye naotanga. Mtu anakuja anakunyonga, na lakini sidhani kama inakuanga ndoto, nadhani inakuanga kitu ya kweli.
Ndugu yangu, wakati mlikuwa, kwa sababu kuna kitu nataka kujua. Wakati ulikuwa pale nyumbani, mama wa kambo akiwa pale na baba pia. Kuna labda mazingaumbwe ulikuwa unaona, yani kuna vitu ambavyo kwamba si vya kawaida ulikuwa unaviona ambapo kwamba vinakushawishi kabisa kwamba huyu mama wa kambo ni mtu ambaye ni mshirikina.
Ndio, juu wakati nilikuwa pale alikuwa tu anapenda kuleta watu ati wanamuombea apate pesa, wanaleta wanakuja na mamtungi fulani.
Anakuja anafanya matambiko.
Ndo apate pesa, mara wanamwambia afanye kitu fulani, mara achukue sijui pesa afanyie nini, vitu kama hizo. Sasa unajua mimi nilikuwa mdogo lakini nilikuwa naona.
Na unashuku amewatumia nyinyi kama tambo, yani amewatumia katika haya matambiko.
Ndio, kwa familia yetu wote tumesoma lakini hakuna mtu mwenye ameenda mbele.
Hakuna mtu ameendelea.
Hakuna mtu ameendelea. Sasa mimi kuna kitu inanifanyanga. Mtu anakuja ikifika masaa 8 saa 9 mtu ananinyonga.
Unasikia unanyongwa.
Ndio, na anasema kufa kufa kufa. Sasa nikisikianga hivyo nataja tu jina la Yesu na naanza kuomba na hiyo kitu inapotea.
Maskini ndugu yangu, uko na ile maji matakatifu labda. Unaenda kanisa gani?
Mimi naendanga PAG.
O PAG.
Ndio.
Itabidi sasa jamani upeleke mafuta pasta ya ombee wewe unalala nayo. Maana hii kunyongwa nyongwa si vizuri.
Kila usiku kuna mtu anakuja na kunyonga.
Ndio, kila usiku. Hata jana imenifanyikia.
Aki.
Ndio, jana imenifanyikia, mtu amekuwa akininyonga lakini nikaamuka ni kama alikuwa anavuruta ulimi yangu itoke nje. Ndio, na hewa pia inaniishia. Sasa nikaamuka tu, sasa niko mbali naita jina la Yesu kimoyomoyo mpaka ikapotea.
Unasikia ni kama umemalizwa nguvu kabisa.
Nimemalizwa nguvu kabisa. Sasa hii ya dada yangu ndio ilinishtua, ameanguka tu ajielewi na
Baada ya kuongea tu na mtu tu, sauti ya kipwani basi.
Ndio, ameanguka chini, kumpeleka hospitali wanasema ati damu ifiki kwa roho yake.
My goodness.
Na mimi ni daktari nimesoma, kama damu ifiki kwa roho yako hiyo inamaanisha unakata tu roho saa hiyo saa hiyo.
Hey, ndugu yangu, sasa baba yenu hivi vitu vyote vinafanyika, babako mzazi ambaye amekuzaa si bado yuko hai?
Bado yuko hai.
Na hivi vitu vyote vinawafanyikia, labda umejaribu kumwambia na labda nasema nini yeye?
Tumejaribu kumwambia lakini hakuna kitu yenye anasema.
So inaonekana kwamba mama wa kambo tayari ashamuingiza kwenye chama.
Ameshamuingiza. Hata mimi nilikuwa natamani sana niinue familia yangu. Na kuna vitu nilikuwa nafanya, lakini hizo ni kuna vitu kulima nilikuwa nafanya fanya.
Yeah.
Lakini hiyo kulima imeenda tu hivyo. Nilikuwa nalima mchele, at least unajua mchele kwa mwezi inakupea 200,000. Sasa alikuwa anajaribu kulima, shamba imeharibika hivyo. Sasa saa hizi niko tu kwenye street.
My goodness. Na huyu mama wa kambo yeye ako na watoto?
Ako na watoto wa nje.
Ako na watoto wa nje.
Ako na watoto ambao alikuja nao kwenye hii ndoa.
Alikuja nao kwa ndoa.
Na yeye watoto wake maisha yao yako tu sawa.
Yeah, maisha yao yako tu sawa.
Kila kitu kinakwenda sawa.
Kila kitu kinakwenda sawa.
Katika ujumbe wako ulituambia kwamba wazazi wako wanataka kukutoa kafara.
Ndio.
Kwa nini unahisi kwamba unataka kutolewa kafara?
Nilienda kwa mhubiri.
Yes.
Kwanza kuna kitu ilinifanyikia ndio maana nikaenda kwa mhubiri.
Yeah.
Kuna wakati sijui kama nilikuwa nimekufa ama nilikuwa hai. Nikajikuta niko kwenye watu wamefungwa manyororo ni kama jehanamu.
Yapo ulikuwa kwenye ndoto ama ulikuwa umelala uko kwenye ndoto ama ulikuwa ni mchana?
Hapana, ni kama nilikuwa tu nimekufa. Sasa kufika huko nikaanza kuona marafiki zangu, familia zangu sasa wamefungwa manyororo.
Mchana ama usiku ndugu yangu?
Usiku.
Hapo ukiwa umelala.
Nikiwa nimelala. Sasa kufika kwa namba 7 ni kama walikuwa wamefungwa kulingana na mwaka yenye walikufa. Nikamwona mamangu mzazi. Mamangu mzazi akashika fimbo akanichapa. Akaanza kunichapa akaniambia unatafuta nini huku? Sijakufunza nini ndio maana uko huku. Akaanza kunichapa akaniambia nirudi penye nilitoka.
Sasa kwa ile harakati nikashtuka tu nimeamuka na nikaenda kanisani.
Yeah.
Pastor akaniambia ati kuna mama anajaribu kukuua.
Sasa akili zako zikakwambia tu kwamba ni huyu huyu stepmother.
Pastor baada ya kuomba aliniambia ni mama wako wa kambo ndiye amekutumia hizi vitu hizi majini.
My goodness. Brother, kaka zako pia wanakuambia kwamba hivi vitu wanaviona?
Ndiyo, hata mama alitokea dadangu wa pili akamwambia maisha ni ndugu yako anaishi huyo mdogo siyapendelei penye yako na huyo mama wa kambo. Sasa kama unaweza mtoe huko.
Kuna last born wenu anaishi na mama wa kambo?
Hapana, dadangu sasa second born mwenye ako Nairobi.
Yeah.
Mama mzazi alimtokea akamwambia sipendi maisha yenye huyu ndugu yako anaishi, mtoe kwa mama wa kambo mlete aishi Nairobi.
Yeah.
Na mama alimtokea hivyo karibu mara tatu kwa ndoto.
My goodness.
Na hivyo ndo mimi nikaamua tu kutoka na kwenda kwa street.
Na sasa hivi tunapozungumza uko wapi, unafanya nini kaka, ulisomea nini? Unasema hukumaliza college.
Ndio,
Lakini what were you studying in school?
Nilikuwa nasomea community health officer.
Oh, ulikuwa unasomea community health.
Sasa ni mtihani tu, dakika ya mwisho mtihani tu ndio sikufanya.
Ule mtihani wa mwisho ndio hukufanya.
Mtihani wa mwisho kabisa sikufanya juu sikuwa na pesa yote ya kufanya mtihani.
Na unasema kwamba kuna pesa ulikuwa umehifadhi ukamkopesha mama wa kambo na akakataa kukuregeshea.
Akakataa, akasema mimi ni mtoto mdogo nafanyia nini pesa? Sasa maisha yangu yakaharibika tu hivyo mpaka saa hizi mimi niko tu chokora kwa street.
Very sad.
We.
Unalala barabarani wapi?
Nalala tu barabarani.
Uko Nairobi, uko Kisumu, uko wapi?
Niko Kakamega.
Uko maeneo ya Kakamega.
Ndio.
Kwa hivyo ni nini ungependa kusaidika nacho labda hapa ndani ya kipindi?
Kama mtu yote anaweza kuwa na kazi yote, nitashukuru.
Na babako hajawahi hata kukutafuta kujua penye uko?
Hajawahi, ila kama pia kuna kazi nilikuwa nafanya nyumbani, ni hiyo ya mchele yenye nilikuwa nalima. Sasa baada ya kulima, babangu mdogo akachukua hiyo shamba akasema mimi ilinishinda, lakini nilikuwa nimefikisha mahali. Ilikuwa tu inahitajika pesa kidogo na anirudishie hiyo shamba juu mazao iko kwa shamba wako karibu kutoa, na aliniambia anataka 15,000 ndo anirudishie hiyo shamba na mazao yote.
Na hawa ndugu zako wengine wako wapi, wanafanya nini?
Hao pia maisha yao yako tu chora chora.
Huyu dadako unasema yeye yuko Nairobi.
Ndio, yeye pia mama wa kambo aliharibu ndoa yake, aliachana na bwana, sasa yeye anafanya tu kazi ndogo ndogo.
Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba unahisi kwamba huyu mama wa kambo ndio chanzo cha kuvurugika kwa maisha yenu.
Ndio, yeye ndio chanzo, kwa sababu mimi kuanzia akuje maisha yangu hajawahi nisomesha. Mimi nimekuwa nikijisomesha, nili drop out for 2 years baada ya kumaliza class 8. Ikabidi nikakaa kwa street mwaka 2 nikifanya kazi ndogo ndogo, nika raise hiyo pesa, nikaenda kujoin secondary.
Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba wewe umetoroka nyumbani kwa sababu unahisi mama wa kambo ana mambo ya uganga.
Ndio.
Na baba tayari ameingia, yeye amezama kabisa, hata hajui, yumo yumo tu.
Baba yumo, hata hajui cha kufanya. Ukijaribu kumwambia anasema yeye hataki kuharibu ndoa yake.
Oh, yeye analinda ndoa.
Yeye analinda ndoa.
Analinda ndoa na watoto wanapotea.
Analinda ndoa na watoto wanapotea.
It's all right ndugu yangu. Pole sana kwa kile ambacho umekipitia na kile ambacho labda kimewakumba kama wewe na ndugu zako. Na shukrani sana kwa kusema na Sizikwi Nayo.
Asante.
Kama kuna mtu yeyote ambaye labda atakuwa amejitolea, namba yako tuko nayo, tutarudi kwako.
Ndio. Ndio. Sawa, asante, nimeshukuru.
Sasa ndugu yangu.
Asante sana.
Sawa, asante.
We wish you all the best, bro.